Vipi lakini?
Yeah, safi. Leo tuko kwenye tukio la Rich Mavoko, of course, na listen party album yake, na wewe ni mmoja wa watu ambao umealikwa, kwenda umeonja onja kuisikiliza huko nyumbani na nini.
Ndio. Yeah.
Kwanza so far utatuambia ikoje albamu yake, lakini pia tutakusikia kwenye album ya Rich au ni umekuja?
Na sijachelewa kumbe.
Yeah, bado bado. Yeah.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha.
Yes.
Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namuamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja nisikize.
Uko kwenye album.
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Okay. Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapo ndani.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo walipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tunamuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Shirikisho la muziki.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo mwanamuziki.
Ukiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo. Hili shirikisho si la kushirikiana? It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa? Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwa ni uteuzi. Waliamua kuteua wao.
Walimteua Steve ndio.
Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa msemaji wenu?
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
Lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Amwendi.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sawa, kama limekuwa hivyo mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sio akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mimi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko. Pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani? Jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama
Yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza, labda unaona
oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
unfair.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutasikia chochote. Maybe labda ni utakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia itakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie na.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaa.
Naona mna energy sana kusikia mambo ya yote na watu na ndoa. Ya hawahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi, Alikiba.
It's not personal, ni mke wangu.
Sawa, Alikiba.
Wewe mke wako.
Sawa.
Nisikie imekuja swala la mke wako.
Hapana. Eh bana, shwari.
Kama kawa, kama kawa. Karibuni sana. Karibuni sana.
Okay, na sisi tunakukaribisha pia baada ya muda mrefu toka umeachia mixtape yako utakumbuka.
Nafikiri mimi natakiwa niwakaribishe.
Lakini imekuwa kama muda mrefu hivi Rich amekuwa kimya. Nini kimetokea kutoka kwenye mixtape ambayo ni kama EP mpaka sasa hivi kwenye album?
Nafikiri nilikuwa naachia before ya kuachia album, kuna nyimbo ambazo nimetoa before ya album. Mawe yalikuwa anatoka, ukiwa unafuatilia utakuwa unaona.
Okay.
Yeah, kulikuwa hakuna ukimya.
Okay.
Ni kuipa tu muda kazi na kufanya creativity kubwa, kujipa time, ndio kitu ambacho kwa tunakifanya.
Okay.
Hakuna kitu kingine.
Ziki wametia mpunga kwenye albamu yako hii, na tunafahamu kwamba Ziki hawekagi hela kwenye albamu ambayo ni ya kizembezembe. Albamu ina ngoma ngapi na wasanii gani kutokea Bongo umewashirikisha, labda pia kuna wasanii wa nje?
Mimi niseme tu, siwezi kusema swala lolote kuhusu Ziki wametia mpunga, hilo ni swala ambalo umesema Lakini pia kazi ni nzuri.
Okay.
Tushukuru Mungu, Bongo tumebarikiwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo inaweza kumshawishi mtu yoyote pia anaweza kuinvest kwenye kitu kizuri. Lakini masuala wametia hela, hapana, mimi naomba hapo nikatae.
Okay, albamu ina ngoma ngapi ya Fundi?
15, 16, kitu kama hicho.
15, 16. Wasanii gani wa Bongo ambao wapo kwenye hiyo albamu yako, lakini pia kama kuna wasanii wa nje collab, nani na nani wapo?
Mic weka vizuri haipixel kitu. Weka vizuri mic haipixel kitu. Ya, kuna collab lakini siwezi kusema hapa sasa nani yupo.
Okay.
Wabongo wapo ya.
Okay.
Na wa nje wapo.
AY yupo pia.
Ndio maana nikasema siwezi kusema. Tukishasikiliza ndio inakuwa raha kidogo. Si unajua?
Okay.
Unakuwa unajua ya.
Mara nyingi umekuwa ukimuinvite sana AY kwenye kazi zako. Utakumbuka vile kwenye Mintep AY alikuwepo na kuna ngoma pia alikuwepo. Lakini pia leo AY ni miongoni mwa watu ambao pia wamepata mwaliko. Watu wanajiuliza AY na Rich waga mnaongeaga nini nje ya muziki?
Nje ya muziki kiukweli labda kunishauri vitu vya kimaisha, lakini hakuna ambacho tunaweza tukaongea nje ya muziki. Mara kwa mara ni masuala ya muziki, biashara ya muziki, hamna kitu kingine.
Okay.
Na pia mimi hupenda pia kusikiliza sana watu ambao wamenitangulia hasa kwenye muziki, na unajua hewa alichokifanya.
Okay.
So industry yetu pia ingebaki hapa hapa kama tungikosa mtu kama yeye huenda, au ingebaki hapa, sio kwamba yeye tu peke yake, kuna watu wengine, lakini hewa alipush, si unajua.
Okay. Yeah.
So napenda kuchukua baadhi ya vitu, kumsikiliza hivyo. So hamna
Okay, isingekuwa Billionaire Kids leo labda tungesikia Rich Mavoko yuko King Music.
unasema samani.
Isingekuwa Billionaire Kids huenda tungesikia Rich Mavoko yupo King Music.
Hapana, hapana. Nafikiri Billionaire Kid ndo kitu changu. Kings ni family kama familia zangu nyingine ambazo za watu ambao tunakutana, tunaongea vizuri, tunaelewana.
Okay.
Nafikiri mimi naamini sana kwenye kushirikiana pia.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema ni sehemu mbaya, lakini ni sehemu nzuri. Lakini Billionaire Kid ni sehemu comfort kabisa kwangu mimi kufanya vitu vyangu. So siwezi kusema
Nimepewa story kwamba uongozi wako wa sasa ambao ni Billionaire Kids ambao unafanya pia kazi na Pilipili Entertainment ndio imekuwa sababu ya wewe kushindwa kusainiwa King Music. Lakini isingekuwa hivyo leo tungekuwa tunaongea kitu kingine hapa kwamba Rich yuko under management ya King Music.
Hapana, mimi sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kabisa.
Okay.
Bana Rich, kuna some of rumors watu wanasema kwamba Rich hayupo fair na wasanii wenzake, yani hayupo karibu, ni mtu ambaye anapenda kujitenga, anapenda kufanya mambo yake. What's your comment on that? Kwa kweli hiyo issue?
Sidhani, na ndio maana umeona kuna dada zangu huko, kuna kaka zangu ambao nimeweza kuwaalika wapo hapo. So kwa hiyo mtu kama amenialika na nimeweza kufika, nafika. Ukisema siko fair maana yake siwezi hata kufanya kitu chochote na msanii wa hapa. Si umenielewa eh? Nafikiri ni maneno na hatuwezi kuendekeza maneno.
Okay.
Yeah.
Riche.
Huko mwanangu, hapo unakuibisha. Yeah, album huwezi kutengeneza kwa haraka haraka. Ina take time ndio, ni kweli.
Nasukumwa.
Lakini mwaka pia unaweza usitoshe pia, lakini siwezi kukaa kimya kwa sababu ya kusema tu ya album. Mwa alikuwa anatoka, sio umeelewa? Mara mwisho nafikiri nilitoa mwezi wa 12 juu la mimi na Big Zulu kutoka South Africa.
Yeah.
Sio umeelewa? Yeah.
Okay.